Wanapotengeneza mradi wa maji, basi wahakikishe pia kwenye huo mradi wa maji kuna access ya mifugo yetu kupata uhakika wa maji. Ndugu zangu, rais wetu amezidi kufanya maajabu katika mkoa wetu wa Arusha na kutuletea sisi utalii. Hakuchoka, ameamua pia kutuletea AFCON kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na hii ina lengo la kuchochea tu. Ukienda kwenye takwimu watu wanapishana, wengine wanasema unajua hapa tuna hoteli na loji karibia 11,000, wengine wanasema sasa mimi nimeamua kuacha kuangalia hizo. Sasa hivi naangalia vitanda. Mwaka 2021 vitanda kwa hesabu za kikodi, vitanda tunavihesabu pia. Yaani ukilala hivi tunahesabu kitanda. Unajua unaweza kuwa na kitanda kimoja, lakini kikodi tunapiga mahesabu wangapi wamelala pale. Si kama tunaelewana vizuri. Kwa sababu kila anayelala kwenye kitanda kimoja kuna hela tunafanya nini? Tunapata. Imeshuti kutoka 280,000 imeenda mpaka milioni 1 na ushee. Na ndio maana unaona matokeo mazuri tunayapata kwenye upatikanaji wa kodi. Kwa hiyo ameamua kutuletea utalii, lakini pia akaamua kutuletea michezo. Sasa hivi mnafahamu ya kwamba kuna ujenzi unaendelea wa uwanja wetu mkubwa kabisa. Uwanja utakaobeba watu takribani 30,000. Na katika uwanja huu lengo lake ni kupanua tu fursa za kukuza vipaji vya vijana ili kesho na kesho kutwa waweze kutengeneza fedha kutokana na michezo. Sio yale ambayo Zembwela mmezoea. Siku hizi mnasema kukimbia ile riadha eti imebadilika kuwa ni afya. Sisi kwetu Arusha ni hela. Na ndio maana tuna mpango wa kurudisha heshima yetu ya riadha katika mkoa wa Arusha, kwa kuwa wapo wakimbiaji wazuri sana kwenye huu mkoa ambao wana uwezo wa kubeba bendera na kupeperusha kwenye mataifa. Kwa hiyo uwanja wetu huu mkubwa utakuwa sio mmoja tu. Uwanja huu utakuwa na kila kitu ndani ambacho kitamwezesha kila mwananchi kwenda kuangalia mpira, na hata baada ya AFCON tutaendelea kuishi maisha yetu mazuri tu. Lakini pia hajengi uwanja mmoja tu, anatubadilishia viwanja vingine vinne, anakwenda kuviboresha katika mkoa wetu wa Arusha ili wageni wetu wakija na zile timu kubwa zina nafasi ya kwenda kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba AFCON inakuwa vizuri katika maisha. Sasa matokeo ya hii unaunganisha na utalii wa safari, tunaita safari tourism, alafu na utalii wa mikutano. Nyinyi wote ni mashahidi jamani, Arusha mikutano imekuwa mingi, mikutano inaendelea kumiminika, mikutano imekuwa sehemu ya ajira, na wakija wageni, si tu kwamba wanakuja wageni wanaishia hapo. Wageni wakija Zembwela, tumeweza kutoka kwenye bei ya nyama kilo moja shilingi 8,000, sasa Arusha bei inakwenda mpaka 12,000. Na sehemu zingine wananunua kwa shilingi 14,000. Sio kwamba tumeishiwa mifugo, tunayo ya kutosha. Na ukiangalia kwenye namba mikoa inayochangia mifugo mingi, mkoa wa Arusha hauwezi kukosa. Lakini sio tu hivyo, kuna kondoo, kuna mbuzi na wale wanyama wengine ambao mimi nikimwangalia shehe hivi siwezi kuwatamka, lakini tunawala hapa Arusha. Kwa picha hiyo yote ile ni kuhakikishia kwamba ukienda hata kwenye uzo sasa hivi la karoti, uzo la nyanya, bei inazidi kufanya nini? Hiyo yote ni faida ya kazi nzuri ambayo Daktari Samia ameifanya. Kwa hiyo mikutano yetu hii inaongeza vituo vya mafuta. Nilikuwa naangalia takwimu pia hata kwenye uzalishaji wa vinywaji vile ambavyo viongozi wetu wa dini wametukataza vimeongezeka. Yaani kutoka kwenye lita za ujazo milioni 3 sasa hivi tunagonga kwenye milioni 3.8. Maana yake hata unywaji umeongezeka, kwa sababu sisi tunaangalia mafuta uuzaji, tunaangalia uuzaji wa pombe, tunaangalia hoteli idadi ya watu wangapi wanalala, tunaangalia wakulima wanauzaje mifugo yao kwa maana ya ufugaji. Kwa hiyo hiyo yote inafanyika. Lakini nimalizie kwa kuambia katika ile eneo la michezo, rais wetu kutuletea na mikutano. Kwenye mikutano sijajua kama amefanikiwa kupata picha. Nitaka niwaambie tena mbele ya mwenyekiti wetu wa bodi yetu hii ya ICC, mama yetu balozi amefanya kazi kubwa sana. Naomba tumpigie makofi. Maelekezo ya Daktari Samia ni tujenge ukumbi mkubwa mkubwa kuliko huu wa kimataifa. Na hivi ninavyoongea na nyinyi ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Arusha ni kwamba hatua za mwisho zimefikiwa na sio muda mrefu ujenzi utaanza. Fedha zaidi ya bilioni 300 Rais Samia amezielekeza kuja kutujengea ukumbi ambao utakuwa na presidential suite, hoteli yao itabeba watu wasiopungua vyumba 207, itakuwa na presidential suite, yani unaweza kuaccommodate marais 7 kwenye eneo moja. Lakini tutakuwa na kumbi tatu. Kuna kumbi ya watu kuanzia watu 4,000 inakwenda mpaka Nafikiri utaziona hapa. Hii ni design ya awali, lakini wanakuja kumalizia. Hizi kumbi zote tatu zinabeba watu. Maana yake tuna uwezo wa kuhosti mkutano kwenye eneo moja zaidi ya watu 10,000. Lakini pia ina shopping mall za hatari. Yaani mimi nachomuomba Mungu tu kwamba niwepo.
Makofi mengi sana kwa mkuu wetu wa mkoa.
Kwa hiyo nimalizie tu Zembwela kwamba hii kazi yote imeshafanyika na itajengwa kwenye eneo lenye ukubwa wa hekta karibia heka 43, ambapo pia tutatengeneza mpaka na eneo la flyover. Yaani Arusha hii itaenda kuingia kwenye flyover. Na nikisema hivyo unaweza kufikiri Tanzania. Tunamalizia feasibility study sasa hivi. Ukitoka miradi mikubwa mitatu iliyofanyika, kuna wa bypass huu hapa wa karibia kilomita 43. Tuna hii hapa ya kutoka Sakina hiyo na kwenda mpaka Tengeru phase 1, na tukitoka pale Sakina kwenda Maji ya Chai kuna kilomita 11 na zile zijajenga. Zile sasa tunaangalia kwa sababu hii barabara kubwa ilivyojengwa haikutengeneza sehemu ya watu kupita moja kwa moja juu. Design tunayotengeneza sasa hivi ya kutoka Tengeru kwenda Usaliva itakuwa na kama flyover mbili, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaotoka maeneo mengine wasisimame barabarani kwa sababu ya flyover. Lakini kutoka Tengeru pale kwenda Mererani kuna kilomita karibia 28. Na Mererani zimeshatengenezwa kwenda moja kwa moja mpaka airport Kia kuna kilomita 20. Kwa hiyo tuna design tumalizie mwezi wa 12 tunaingiza kwenye budget ili tuanze kutoka Tengeru, mtu anaweza akaenda Mererani, Mererani akaingia airport na akaokoa hizi kilomita 38 za kwenda mpaka njia panda ya Kia. Na lengo kutumia hii bypass. Sasa hivi Zembwela hujafahamu tu, tangu Daktari Samia ameingia kazini na mlipokamilisha serikali mradi huu wa ujenzi wa bypass, sasa hivi watu wa kutoka Tanga wenye makontena, baada ya kutoka Tanga waende wapite Morogoro, waende Dodoma ili waende Uganda na sehemu zingine kule, wanapita sasa hivi Arusha. Tumetoka kwenye magari yenye mamizigo makontena 100 kwa siku, sasa tunakwenda karibia magari 600 kwa siku. Sasa tunataka, kwa sababu tutajenga huku upande wa pili wa stendi yetu kubwa, manake magari yote ya kule na malori yatakuwa yanapita hizi bypass tu, ta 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 na connect yanaenda. Lakini pia tuna mradi wa ujenzi wa barabara ya kilomita 53 kutoka Longido inaenda mpaka inaitwa Tigiti. Tingatinga inaenda mpaka Tingatinga kilomita 53. Ile ya 53 Tingatinga umeshaingia Siha. Maana kama kuna mtu anataka kwenda kwenye mlima Kilimanjaro, anataka kwenda wapi, hana sababu ya kutoka Longido, mtu ametoka Nairobi wapi, ahangaike kubanana na foleni ya katikati, anakatiza za kwake tu, na kule kuna view nzuri. Na niwatangazie tu watu wanataka kujenga mahoteli, kwa sababu pia upande wa kule unauona mlima Kilimanjaro vizuri zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Kwa kazi kubwa inafanyika, lakini pia tuna mpango kutoka pale Sakina pale technical pale tunakuja mpaka ile kona ya kwenda Nairobi. Tunatoka hapo pale tunapiga kama msamba, tunapiga moja ya kuja huku Kilombero, tunatoka ile ya Kilombero tunanyosha moja kwa moja kurudi mpaka pale Kisongo roundabout. Daktari Samia anajenga 4 ways na tayari anamalizia timu na yule mweneo ambao tumelikata kwa ajili ya fidia maeneo ya Burka na maeneo mengine, ili lengo lake pia tunautanua uwanja wetu wa hapa Arusha Airport. Manake ile ikishajengwa njia nne upande wa pili, tunatanua upande wa airport. Tukishatanua upande wa airport, manake tuna uwezo wa kupaki ndege kubwa. Na pale kuna eneo sehemu la magereza, tumeshafanya kikao kati ya mamlaka ya airport na mamlaka ya mambo ya ndani kupitia gereza. Kwa hiyo tunachukua pale almost karibia mita 500, wanamalizia ili barabara itanuliwe. Sasa hivi tunavyoongea kuna mkandarasi anaweka taa, tunataka airport yetu ifanye masaa 24. Na hatua ya kwanza mmeshaiona kwamba uwanja umeboreka, umekuwa mzuri zaidi, na sio muda mrefu, kwa sababu imeshapewa kibali, sio muda mrefu tutatangaza Arusha Airport kuwa point of entry. Tuna watu wenye ndege binafsi wanahangaika kwenda mpaka Kilimanjaro Airport, alafu wanahangaika na gari kuja huku mjini. Nafikiri mtu wa uhamiaji yuko hapa. Wale watu wamesharipoti kazini? Wamesharipoti? Fantastic. Wamesharipoti. Niliomba watu wa uhamiaji. Nafikiri tunamalizia mifumo muda mrefu, sio muda mrefu nitaenda kutangaza, maanake tuna ndege ambazo zinashindwa kutua hapa, inabidi zitue Kilimanjaro, alafu wahangaike kutoka Kilimanjaro kurudi huku. Tunataka baada ya muda mfupi ukute hapo madege yamepaki ya kutosha, kwa sababu kuna watu wanatoka Nairobi anataka kuja kuspend maisha yake hapa Arusha. Kwa hiyo kwa kifupi nimejitahidi sana kusummarize kakangu Zembwela, lakini kwa kweli daktari ametutendea mema na mambo mengi makubwa yanaendelea hapa. Sijui nionyeshe nini, lakini sekta ya utalii imekuwa moja ya mchango mkubwa katika mkoa wetu. Kwenye mifugo Tulikuwa na chanjo nyingi sana zinafanywa na watu tofauti tofauti. Daktari Samia ametoa fedha bilioni 8, na niwaombe wafugaji mjiandae, anawaletea chanjo yeye mwenyewe ili kuchanja ng'ombe, kuku, kila aina ya mifugo. Badala ya kutumia wale makanjanja, anakuchanjia ng'ombe zako, kumbe hata dawa yenyewe sio original, ni feki. Kwa hiyo Daktari Samia ameshatoa hiyo fedha. Lakini pia tuna mradi wa BBT kwenye upande wa ufugaji. Watu wa Monduli nafikiri mnafahamu ya kwamba tayari kuna eneo limeshakuwa earmarked na vijana watapewa fedha ya kwenda kununua ng'ombe, alafu wanaonepesha wanauza ng'ombe wakiwa na afya njema. Lakini pia tuna shamba darasa. Nataka tutrain watu wetu wa mkoa wa Arusha, tuache kutegemea msimu wa mvua kupata chakula cha ng'ombe. Kiangazi ng'ombe wetu wanakufa. Ndoto ya Daktari Samia ni kuhakikisha kwamba hata kipindi cha kiangazi uwe na chakula cha kutosha kwa ajili ya mifugo, ili thamani ya mfugaji iendelee kukua na kuwa kubwa zaidi. Kwenye kilimo yako mambo mengi yanaendelea kufanyika. Zembwela nafahamu kupitia tu pato tulilopata zaidi ya dola milioni 340 na kitu kwa kuuza maua yetu nje ya nchi. Sisi hata yale maharage huko damu naona mabichi mnayatupa, sisi huku ni biashara. Tunauzaga maharage machanga yale yetu, yani hayajakomaa, sio yale yanayomalizia mkaa na mnashindwa kutumia gesi kwa sababu mmezoea kuyapikia kwenye mkaa, lakini sisi tuna yale maharage machanga yale na yenyewe wanaongeza pato letu kubwa katika mkoa wetu wa Arusha. Tuna biashara ya maua pia ambayo inatuingizia fedha.